Na hii ni Planet Bongo East Africa Radio, heshima ya Bongo Flava kutokea 88.1 Dar es Salaam. Chama langu wazee wa kudebedesha. Oya, oya, oya wanangu. Sasa sikieni niwaambie kitu, tulieni hapo hapo, tulieni hapo hapo. Leo tuko na mmoja kati ya vijana ambao mimi huwa napenda kuwaita young legends, yani ni vijana fulani hivi, ni ma legend lakini bado ni wana umri mdogo, kwa maana kwamba wameanza kufanya muziki wakiwa bado vijana wadogo sana. Kutoka katika ngome ya Mkubwa Fella pale Temeke, Dar es Salaam, Yamoto Band. Kuna mwanetu mmoja alikuwa ukimsikia lazima uchangamke. Dabu dabu debu de. Aha. Aha. Anaitwa ENOCK BELLA. Tuko naye kwenye line leo na tunapiga naye interview. Febi, vipi kwanza?
Ah, umeimbaje hiyo? Unajua umenichanganya.
Haya, naelewa unajua.
Kinyamugela dibwe dibwe, kinyamugela dibwe.
Diwe diwe.
Ai ai.
Aha. Ah. Piga niingia kati shetani ya mimi shetani imeingia.
Bella anacheka.
Vima mazungusha kakupa godi kiuno.
Ah, kakupa body kiuno.
Ah ah.
Kakupa.
Oa Bella yuko Nairobi sasa hivi.
Oho.
Mwanangu.
E bana, kama kawa wanasikia mwanangu, ila silioni uno hapo sasa.
Mzee wangu, sema ni muda mrefu hatujaonana baba, muda mrefu sana hatujaonana.
Ah, ni kweli kakaangu, tunatafuta ugali kwa njia tofauti tofauti kaka.
Sawa, haina noma bana, karibu sana Planet Bongo ya East Africa Radio bana.
E bana, kwanza nimefurahi sana kuwepo tena mjengoni kwa mara nyingine.
Yeah.
Unajua ukizungumzia East Africa unazungumzia nyumbani ambapo pamewalewa wasanii wengi sana.
Of course, yeah.
Kwa mimi najivunia nikiwa nafanya interviews huwaga na enjoy sana na nafurahi.
Sure thing.
Kweli.
Live and direct kutokea Kenya. Hapo Kenya ni Nairobi ama ni wapi? Maana Kenya kubwa.
Hapa nipo Nairobi hapa saa hizi, kuna mahali naelekea Karen, kuna deal. Lakini kwa sababu yenu nakosa ugali jamani.
Ah, ugali utaupata mara baada ya hii ni mkubwa.
Ni mbali kidogo.
Oa Enoki.
Yeah.
Leo bana nataka utuambie kwanza kuhusiana na maisha yako bana ya kiskuli skuli. Kuna taarifa kwamba wewe ulisoma na Aslay, lakini ni level gani ya elimu ulisoma na Aslay?
Kidato cha 4 tu. Na asilimia kubwa mitihani ya Aslay, mitihani yake mimi ndo nilikuwa najaza.
Ah, ni kidato cha 4. Wewe ulikuwa unajaza mitihani ya Aslay?
Na mimi nilikuwa nampa majibu, matokeo mengi nilikuwa natoa mimi, anajua. Mimi nilikuwa mbaya kiskuli, basi tu.
Sasa
Masomo gani ulikuwa mbaya zaidi?
Mimi nilikuwa sana study za kazi. Nilikuwa sana masomo ya history, nilikuwa sana na chemistry. Yaani mara nyingi hiyo ndio ilikuwa ndo masomo ambayo nilikuwa nayapenda sana.
History na chemistry.
History na chemistry. Lakini huku kwenye mambo mengine sijui math sijui nini, huku kulikuwa hamna kitu huku.
Kwenye history na chemistry tunapata kombi gani hapo JR?
Hivi kuna CBH?
Hapo sasa kwenye kombi hapo mtanichanganya kama mimi nishasahau kwamba
Hivi naitafuta, hivi kuna CBH?
Ushanichanganya. Sasa Beka, umekaa sana huko, tumepiga story na wewe karibia kama mwezi na kidogo hivi umepita.
Ndio.
Nataka kufahamu ni vile muziki unakulipa sana ukiwa Kenya ama ni kitu gani hasa ambacho kimepelekea kuendelea kukaa huko, maana it's been a while.
Ndio. Kikubwa ni support ambayo huwa naipata. Yaani nikiwa nahitaji hata kuwa na release, ina maana watu wengi waga napataga sana combination ya watu wengi waga nakaa nao kuweza kunisupport, huyu atachukua ngoma hii atapeleka huku, atafanya hiki, huyu atafanya hiki, waga nipata support hiyo. Na sio kwamba ni management, lakini ni my friend to my brothers, hivyo waga tunasaidizana hivi kuhakikisha kazi yangu iende. Na wao wanatamani sana, huwa wanapenda sana kuwa wananiona na mimi vitu vyangu vinaenda kama wasanii wengine ambao walikuwa kwenye Yamoto pia. Kwa hiyo waga inawaumizaga sana kionaga kama project zangu mimi haziendi kwa wakati ambao unaostahili. Kwa hiyo maana waga ikifika wakati kama hivi nilikuwa natafuta sana, wananiambia njoo njoo sana njoo njoo, lakini sasa kwa sababu ya changamoto nilikuwa nazo nilikuwa nashindwa kufika kwa wakati, lakini Mungu akanibariki hivyo, wenyewe wakatia nguvu zao kuhakikisha mimi nafika Nairobi, na nimefika na nimerelease na nimefika, sijachukua muda mrefu sana, nimerelease project yangu mpya Naogopa.
All right.
Speaking of Yamoto bana, Aslay alikupeleka pale kama dancer. Hivi ilikuwaje ukabadilika ukaanza kuwa mwimbaji? Kilitokea nini?
Hata mimi nilisikia hivyo nikizungumzia kama nimeingia Mkubwa na Wanawe kama dancer, lakini mimi sikuingia kama dancer my brother. Mimi nilifika Mkubwa na Wanawe nikiwa naimba, na mara ya kwanza nilikuwa najiimbiambia sana home. Kwa hiyo baadaye nikawa nimesikia, mbona kuna msanii mwenzio unasoma naye pale. Na nakumbuka tulikuwa wasanii kama watatu, alikuwa Aslay, alikuwa mimi, kuna dogo mwingine alikuwa anaitwa Duli Mavoice, sasa hivi yuko kwa nani, yuko kwa Christian Bella. Umeona? Kwa hiyo Mara nyingi nilikuwa naambia Duli, sasa huyu mdogo mwingine ambaye anaimba nani? Anaambia yupo, kuna dogo anaitwa Aslay bwana, yupo bwana, anatoka Temeke naye kama sisi tu. Kwa hiyo nikakutana naye, akanikutanisha naye. Kwa hivyo tulikuwa tunajadiliana jadiliana kusimzika, akaniambia njoo. Aslay mwenyewe akanikaribisha bwana Mkubwa naye. Baada ya kunikaribisha Mkubwa naye, na mimi nilikuwa na mistari yangu, nimefika mara ya kwanza mistari yangu ile producer yule alikuwa anaitwa Sulesh kipindi kile akawa ameikataa. Akaniambia wewe bado bwana hisia huna, ikabidi niondoke. Mara ya pili nikarudi tena, nikamuuliza bwana hisia ni nini? Akamwambia imba, nikusikie sasa hivi umebadilika nini? Nikaimba, akaniambia bado hisia huna.
Du.
Ikabidi nirudi tena home, nikakaa mpaka nikamfuata Aslay, nimuuliza hivi hisia ni nini? Mbona naambiwa hisia lakini sielewi. Wewe dogo Mavoice akaniambia wanakukataa kwa sababu ili mradi upite pale unatakiwa uwe na nyimbo kama 10 ndio atakukubali. Sasa nikamwambia sasa hiyo nyimbo 10 na mimi sina hisia inakuwaje? Kwa hiyo baadaye mara ya tatu nakumbuka nimefika, nimemkuta mkubwa, walikuwa wanabai matunda kwenye balcony, walikuwa wanabai matunda pale. Kulikuwa kuna mwana mmoja anaitwa Loti, sasa hivi yuko Mbeya. Kulikuwa kuna washikaji tofauti tofauti, mpaka Chambuso nao alikuwepo. Kwa hiyo nikamwambia bwana naimba, akamwambia hebu imba, nikawaimbia. Lakini sasa muda huo muda wa kutoka Chanecha dongo lilikuwa tayari ushafika. Kwa hiyo akaniambia bwana ingia kwanza ndani kwanza tugonge dongo ndo tukusikie vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyoingia ndani nikawa sasa najaribu kutaka kuimba, lakini naambia ikula kwanza, lakini kwa sababu ya aibu ikabidi kwanza nitulie mpaka amalize kula. Akamwambia imba, nikaimba kwa sababu bwana tumchukueni tu hivyo hivyo. Lakini Aslay akamwambia pia mwana pia ana kipaji kingine pia cha kuimba, cha nini, cha kudance pia ni dancer.
Cha kudance.
Akamwambia sawa, kumbe pia na dancer pia anayo, haina shida, kwa sababu pia kesho kutwa Aslay ngoma yake mpya inatoka, pia atashiriki pale kama dancer. Lakini sio kwamba nimefika kama dancer, nilikuwa nimeimba na wakasema kipaji chako tutakutengeneza na kitakuwa tu kizuri. Kwa hiyo ndo mwanzo wangu mimi kuingia Mkubwa na Naye hapa. Ila kuna siku nilisikia ikizungumzwa kwamba bwana nimeingia Mkubwa na Naye kama dancer, lakini pia nikashukuru kwa sababu maneno anaishi.
All right.
Sasa mzee wangu, kuna story pia kwamba wakati sasa Yamoto Band ndo tayari kimewaka, kapteni katupa jezi kacheza. Kuna mtu mmoja pale aliondoka na daftari. Nyinyi mlikuwa mna kawaida kuandika mistari yenu, nyimbo zenu kwenye daftari. Alafu lile daftari kuna mtu aliondoka nalo. Ni nani alicheza nalo lile daftari?
Hapana bro, kwanza hizo stori za madaftari hata mimi sijuagi zilianzia wapi. Nakumbuka sisi wote tulikuwa tunaimbaga vipande vidogo vidogo tu vifupi, tena hususan mimi. Sasa kama daftari hilo mtu anaweza akachoka hata kuchukua mistari yangu mimi, maana mimi nilikuwa naimba vipande vidogo vidogo tu vingemchosha mtu. Kwa hiyo hakuna daftari ambalo tulikuwa tunaandika kwamba bwana wote njooni tunaandika hapa, hakuna iko kitu. Ilikuwa ni idea, imetoka idea bwana hivi, mtu kama anapata melody nzuri kuliko ya kwangu atanipa, nitapita nayo. Kama mtu ana melody mbaya mimi nayo nzuri nitampa apite nayo, lakini hakukuwa na daftari la aina yeyote. Hilo nishasikia bwana, mambo ya daftari hiyo mimi sikuwahi kuyaona. Hata ukimuuliza msanii wote wa Yamoto atakwambia kwamba hakuwa na daftari.
Sasa tunasisikia lakini mnachapa wenyewe madini kama mnatupa madini kuna time.
Kiukweli kila mtu ana laki. Unajua hakunaga kifo kisichokosa sababu. Lakini mwisho wa siku mtu kafa. Umeona? Huyu atakwambia bwana huyu alikufa na ukimwi, huyu alikufa na ajali, lakini mwisho wa siku mtu kafa. Kwa hiyo kwenye mengi kuna yani kwenye wengi kuna mengi sana atakaoweza kujiri. Kwa hiyo mengine hayo ya kusema Yamoto alikuwa anaandika hapa, kuna mtu kachukua daftari. Kama Aslay kuna kipindi alirelease sana ngoma nyingi, ni kwa sababu ya talent alionayo. Yeye ana talent ya uandishi, kwa hiyo kurelease ngoma nyingi na kwa wakati wake ilikuwa ni sahihi kwa sababu uwezo pia nao. Hata mimi leo hii nikiamua kutoa ngoma nyingi kwa sababu uandishi pia na uweza pia kuandika, kwa hiyo naweza nikarelease ngoma nyingi.
Kwa hiyo hakuna mtu kapteni akuondoka na daftari.
Hakuna mtu aliyekuwa anatumia daftari kuandika.
Sawa, kuna lakini baada sasa ya kwamba Yamoto Band haipo na Aslay anafanya kazi mwenyewe. Hiyo time unaozungumza wewe kwamba alikuwa na release mambo mawe mengi. Kuna kipindi ilionekana kama Mkubwa Fella bado alikuwa anampush kwa sababu tulikuwa tuna familia hiyo, Chambuso yuko pale, Fella pia anaweka nguvu na vitu vingine kama hivyo. Ili lilitokea kweli?
Yaani kutokea kwamba
Fella alikuwa anaendelea kumpush Aslay baada ya kwamba kundi limekufa.
Hapana, singeweza kupush kwa sababu yeye ndoto yake kubwa mkubwa pia ilikuwa ni ndoto ya Yamoto, na ndio maana ukaona wote tuko katika kikundi kimoja. Lakini baadaye ilianza, hata mimi sielewi nini ambacho kilikuwa ni chanzo cha kwamba kila mtu akaenda kufanya kazi yake mwenyewe. Nakumbuka kuna siku moja, na mimi ninapokuambia Joana, mimi nakwambia kitu pure, mimi sinaga ile kukunja kunja nipite huku nipite huku.
Ndio.
Nitakunyoshea maelezo. Iko hivi. Kuna siku, kuna wakati tumetoka kwa Coke Studio mara ya mwisho tumetoka kwa Coke Studio tukawa tumepata hela, ikabidi tuombe kuhama. Umeona? Kwa hiyo Babu Tale alikuwa ameongea na mkubwa kwamba bana, hao vijana sasa hivi washakuwa wanatakiwa wapate mahali pa kwenda kukaa wenyewe, watoke kwenye hii changanyikeni. Kwa hiyo ndo tukahamia Tabata. Baada ya kuhamia Tabata, mimi na Beka tulikuwa tunakaa upande mmoja, Aslay na Mbosso walikuwa wanakaa upande wao kwenye hiyo nyumba moja. Na baada ya hapo Aslay ndo wa kwanza kwenda kurelease kwa sababu alienda kurekodi ngoma kwa Zesti na akaja akatusikilizisha, akatuambia bana, ndugu zangu bana, ngoma yangu nimerekodi ngoma hii, vipi mnaniruhusu ni release? Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa tuko wote pale na kwa wakati huo hata kurelease kazi yake ilikuwa ni sawa, kwa sababu tayari kuna zile maneno kwamba bwana sasa hivi wana Yamoto kama anajitegemea, tayari ilikuwepo hiyo. Na maana sisi tukawa tumeenda kuishi wenyewe wapi? Tabata. Ikabidi tumwambie, tukampa ruksa bwana we release, lakini kurelease ngoma ya kwanza ikawa ndo chanzo cha kurelease mangoma mengine. Kwa hiyo tukaona inawezekana labda kuna jambo tofauti. Kwa hiyo hapo ndio ilikuwa chanzo sababu kila mtu kwanza kutengeneza magoma yake.
Alright. Tunaizungumzia Yamoto Band hapa na mmezungumzia uandishi, madaftari na mambo kama hayo. Natamani nikumbushe na uniambie Mkubwa Fella amehusika kwenye uandishi wa ngoma ngapi na ni zipi kama utakuwa unazikumbuka?
Naweza nikasema karibia hata na ngoma zote, takriban karibia ngoma zote, kwa sababu mara nyingi isipokuwa karibia ngoma zote, kwa sababu mara nyingi mkubwa ni Mswahili na ana maneno ya Kiswahili yale ya kiutu uzima. Kwa hiyo nafikiri sometimes kama neno kwa maneno una rambo mimi namua ningelipata wapi kwenye umri mdogo, lakini mkubwa aliweza kujua kwamba tunajua ndio rambo ni mifuko, lakini sasa ilikuwa na maana gani ndani yake, yeye ndio alikuwa anajua. Kwa hiyo yeye ameshiriki katika ngoma nyingi sana, sio katika mistari yangu mimi, kwenye mistari ya Aslay, ya Mbosso. Nakumbuka hata kwenye ngoma ya kwanza ya Mapenzi ya Kitoto alishiriki hata kwenye mistari ya Mbosso ambayo alikuwa amesema una kisema cha kijiji ukiweke uzio. Kwa nini wanitesa mie mwana wa yeye.
Okay.
Lakini hata mimi pia kuna mistari pia kanipa Aslay, pia Beka mwenyewe pia alishapewa mistari pia na mkubwa, kwa sababu mkubwa ndio maana anaitwa mkubwa, kwa sababu ukubwa wake una mengi sana na amepitia mengi. Kwa hiyo katika maneno yake anakuwaga, baadhi ya maneno yake kwenye ngoma anakuwaga na uzito sana. Kwa hiyo ni vizuri tukaona bora vizuri sometimes tu tunatumia. Wakati mwingine hata alikuwa yupo tulikuwa tunamstua mkubwa na tunatengeneza ngoma hii tunafanyaje hapa? Tengenezeni hapo, mimi nitakuja. Kwa hiyo tunalifanya, akija nasikiliza kama kuna sehemu ya kubadilisha tutabadilisha.
Alright.
Lakini pia na mchango wake mkubwa sana.
Ni mistari gani ya ngoma ipi ambayo alikuandikia ukapata ukakasi kidogo na kutaka kuijua kwa haraka nini kamaanisha mkubwa?
Kama hilo hebu niache, hebu niache, unapita na dumu la petroli, hebu niache, una rambo. Mimi kanajiuliza sasa hilo dumu la petroli ni nini? Rambo, mimi ninamuua huo mua kwenye rambo ni nini? Yani kivipi? Yani mpaka umekuwa hivyo? Nikataka sana nijue, lakini alikuwa amenificha mwanzoni, ila baadaye kuja kujua siwezi kusema.
Na